Mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli amesema baadhi ya makada wanaokihama chama hicho baada ya mchakato wa kumpata mgombea ni faida kwa chama hicho na ni dalili za ushindi wa CCM katika uchaguzi mkuu ujao. Dr. Magufuli amesema hayo wakati akiwashukuru wana CCM wa mkoa Mtwara kwa kumdhamini katika fomu za kugombea nafasi ya urais kwa tiketi ya chama hicho kwa mujibu wa taratibu za Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Mwandishi wetu Jafari Haniu anayo taarifa zaidi.
Mapokezi ya mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. John Magufuli katika ofisi za CCM mkoa wa Mtwara. Mgombea urais huyo kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi amewahakikishia wana CCM na Watanzania kuwa mwaka huu chama hicho kitapata ushindi wa tsunami na si wa kishindo wala kimbunga, na kuwataka kutoyumba kwa kuwa Watanzania bado wana imani na CCM.
Ninafahamu wakati wa kampeni karibu kila mahali palikuwa na makundi. Sisi kwenye nafasi yetu ya urais palikuwa na makundi 42. Lakini baada ya uchaguzi makundi yote yakaungana, na ndiyo maana nikapata 87%. Likawa kundi moja. Kakatokea tu katawi kamoja ndio kakameguka kakaenda huko mbali mbali. Na kwenye mti ulio mzuri, mti ambao unataka upate mbao zake nzuri, matawi kudondoka chini ni vizuri, ni neema. Lakini baada ya uto katawi tulitotoka toka, na hicho ni kitu cha kawaida katika chama kikubwa kama CCM. Hata ukiangalia tangu enzi za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wapo waliotoka, wako akina Kambona walitoka, na wako wengine walifukuzwa, na wako wengine walifikiri watafukuzwa wakajitoa wenyewe kabla ya kufukuzwa. Hicho ni kitu cha kawaida. Wana CCM msitishike, wana CCM msitishike, Watanzania msitishike, ushindi ni lazima.
Aidha amesema anakijua Chama cha Mapinduzi na kujua kero za Watanzania kutokana na uzoefu wake wa miaka 20 akiwa waziri katika wizara mbalimbali na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya, mkoa na taifa, na hivyo kuwataka kuondokana na ubaguzi wa aina yoyote.
Kwa hiyo napenda niahidi hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wana CCM wenzangu, chama ninakifahamu, shida za wana CCM ninazifahamu, matarajio yao ninayafahamu, kero zao ninazifahamu. Lakini kwa kupitia matarajio ya wana CCM inajumuisha matarajio ya Watanzania wote na shida zao ninazifahamu. Lakini pia Mtwara ninaifahamu, kwa sababu katika kipindi chote cha miaka 20 nimekuwa nikija Mtwara hata kabla ya barabara za lami hazijajengwa. Kwa hiyo ninaiona Mtwara ilipokuwa miaka 20 iliyopita, ninaifahamu Mtwara baada ya miaka 20, na nina uhakika kama ninyi mtaamua nitaijua zaidi na kuiendeleza zaidi Mtwara katika kipindi cha miaka mingine nayo.
Awali mjumbe wa NEC Mwigulu Nchemba amesema kampeni za mwaka huu zitakuwa rahisi katika kumnadi mgombea urais wa CCM kwa kuwa kazi zake zinatambulika na wananchi na si mtu wa maneno mtupu kama walivyo wengine.
Na mimi niwaambie Watanzania, hakuna kazi rahisi katika mwaka rahisi kama kumnadi Dr. Magufuli. Na sababu ni ndogo tu, kwamba katika wagombea wote kuanzia ndani ya CCM na nje ya CCM, twende kwenye vigezo. Dr. Magufuli tangu aanze kuwa naibu waziri hajawahi kushindwa wizara wala hajawahi kuhamishwa wizara kwa kuishindwa wizara. Huwa anabadilishwa kwenda kunusuru palipoharibika. Na kila wizara akipewa Iliyokuwa imelala siku ile ile inaonekana ni wizara inayofuatia tu baada ya ofisi ya rais.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Masasi Karumari Malilo, ambaye pia ni mwenyekiti wa wenyeviti wa wilaya ya mkoa wa Mtwara, amesema Dkt. Magufuli atashinda mapema kwa kuwa wananchi na wana CCM wanamkubali na ni mapenzi ya Mungu kutaka kusaidia Tanzania, huku akisisitiza kuwa CCM itatawala milele.
Tuko pamoja na wewe bega kwa bega. Insha Allah tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu atawepesisha jambo hili, kwani we hukusudii kufanya vibaya. Unachokifanya ni cha watu, na kwa mwelekeo wa Mwenyezi Mungu tunaamini siku ya siku tutaibuka kidedea, ikawa ni CCM kweli, mbele kwa mbele.
Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mtwara Ahmed Sinani amesema wagombea wote wa CCM wamekubaliana kumaliza tofauti zao na kwamba sasa wako kitu kimoja katika kuhakikisha kuwa CCM inashinda kwa kura nyingi katika mkoa huo. Jafari Haniu, TBC, Mtwara.